Naendelea kupita kwa ajili ya kujiorienti shughuli mbalimbali ambazo zinafanywa na taasisi ambazo ziko chini ya Wizara ya Kilimo, lakini niliamua kuanza na TARI kwa sababu nafahamu umuhimu wa TARI katika kilimo cha nchi yetu. Kwa hiyo nilichagua katika taasisi zote nianze na TARI, nipite katika vituo vyote. Hichi ni kituo changu cha pili leo kitakuwa baada ya jana kufanya pale makao makuu, lakini pia nikapita na kituo cha TARI Makutupora. Kwa leo ni kituo changu cha pili nikiwa naviendea vituo vyote 17. Kwa nimefurahi kuwepo hapa Arusha na kwa niaba ya Mheshimiwa Waziri Mheshimiwa Hussein Bashe pamoja na mimi, sisi tutawapa ushirikiano wa kutosha sana kwenye kuifanya kazi hii ya kilimo hapa nchini. Ushirikiano wetu utakuwa mkubwa kuhakikisha kwamba kila mmoja anatimiza wajibu wake na malengo ambayo tumejiwekea kama nchi. Nchi yetu inayo malengo ambayo tunaongozwa na ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi, lakini vile vile tunao programu ile ya kuendeleza sekta ya kilimo SDP2, lakini vile vile tunao maelekezo ya viongozi wakuu yakiongozwa na Mheshimiwa Rais. Kwa haya ndo tunayafanyia kazi kwa pamoja katika kukuza kilimo cha nchi yetu ya Tanzania. Hivyo niwaahidi tu ya kwamba sisi tutawapa ushirikiano wa kutosha sana kwenye kuyafanya haya, na tutafanya kazi hizi kwa kuheshimiana sana, kulinda utu wa watu, isipokuwa tu pale utakapolazimisha mtu afanye tofauti. Kama tu yale majukumu yenu hamta yafuata kama ambavyo mmenitajia hapa na kuyasema hapa wenyewe. Kwa hiyo nataka niondoe hofu. La tatu, kilimo ni sayansi. Kwenye kilimo hakuna siasa huko. Kilimo ni sayansi. Kwa kama kilimo ni sayansi, maana yake taasisi hii ni kati ya taasisi muhimu sana kuweza kufikia malengo ya kinchi. Na sisi ndio tunaona umuhimu wa TARI katika kufikia malengo ya kukuza sekta ya kilimo. Yako malengo ambayo tumejiwekea kwenye sekta hii ya kilimo, yako mengi tu. Mojawapo ni kukua kwa sekta hii kutoka 4% ilipo hivi sasa mpaka kufikia 10% ifikapo mwaka 2025. Lakini vile vile tumejiwekea malengo kwamba ikifika mwaka 2025 tuwe tuna uwezo wa kulisha viwanda vyetu kwa malighafi ya mazao ya kilimo kwa 100%. Lakini tunayo malengo katika mazao ya kimkakati. Kila zao lina malengo yake ambayo tumewekewa na ilani ya uchaguzi za CCM. Kwenye chai kule hivi sasa tunazalisha kilo milioni 60, milioni 37 kwa mwaka. Malengo tuliowekewa na ilani ya uchaguzi wa CCM kwamba ifikapo mwaka 2025 tuzalishe kilo milioni 60. Kwenye korosho lazima tufikie tani 700,000 ifikapo mwaka 2025. Lakini kwenye mkonge lazima tufikie tani 300,000 ifikapo mwaka 2025. Kwenye kahawa lazima tufikie tani 300,000 ifikapo mwaka 2025. Kwenye uzalishaji wa mbegu bora, na malengo yetu ni kuhakikisha kwamba tunafika hatua sasa tuache kuagiza mbegu nje ya nchi. Yako malengo. Hivi sasa ukijumlisha TARI, ASA na uzalishaji binafsi wa mbegu tunafika tani 7,000 tu. Zaidi ya tani 65,000 zinaagizwa kutoka nje ya nchi. Kwa hiyo sasa sisi kwa mwaka tunakuwa tuna uzalishaji wa tani pamoja na hizo zinazoagizwa ni tani 73,000 tu. You can imagine tuko 7,000 leo, kwa bado kuna kazi kubwa lazima ifanyike. Lakini pia uzalishaji huu unahitaji eneo kubwa zaidi. Tunahitaji zaidi ya hekta 250,000 kufikia hayo ambayo tumejiwekea ya uzalishaji wa mbegu kwa tani hizo. Sio kazi ya kwangu, sio kazi ya Bashe, ni kazi ya kwetu sisi sote kwa kushirikiana. Naamini tutashirikiana kwa pamoja. Lakini kuweza kuyafikia hayo lazima kufanya uwekezaji mkubwa kwenye sayansi. Na tukisema sayansi manake hatuwezi kuepuka kituo cha utafiti Seliani na vingine 16 ambavyo vimebaki. Yaani kama kweli tunataka kupiga hatua Kwenye kilimo cha nchi yetu hakuna kilimo kitaweza kuendelea pasipo utafiti. TARI ninyi ndo moyo wa kilimo wa nchi yetu ya Tanzania. Ndio maana wizara tunaangalia kwa jicho la kipekee na jicho la tofauti sana, kwa sababu tunatambua mchango wenu mkubwa. Uwezo wa tafiti, kupata mafunzo na maarifa mbalimbali, wakajifunze, waje kutusaidia wakulima wetu wazalishe kwa tija, wafanye ugunduzi mbalimbali ili kilimo chetu kiwe kilimo cha tija. Jana nilikuwa nawaambia pale TARI makao makuu, tunakwenda hatua kwa hatua, lakini tunataka kuwajengea uwezo watu waende kujifunza maeneo mbalimbali ambako wenzetu wamefanikiwa. Sio anasa hata kidogo kumchukua mtafiti kumpeleka nchi zilizofanikiwa akaenda akajifunza akarudisha ujuzi hapa. Haiwezi kuwa anasa kwenye kilimo kufanya hivyo. Yako mambo unaweza ukayasoma ukiwa sebleni juu ya kochi lako, ukawasha simu yako ukapitia na ukaelewa vizuri sana. Sio kwenye kilimo. Kwenye kilimo utajifunza kitu na tunataka pia ukaone. Tunawajengea uwezo zaidi. Sisi tutaendelea, na mimi na Mheshimiwa Waziri tunaamini sana katika sayansi. Hiyo nataka niwape assurance kabisa. Tunaamini sana katika sayansi. Kwa kuwajengea watu uwezo ndio itakuwa jambo letu la kwanza. Hauwezi kuyafikia haya malengo kama watu wako hawana uwezo. Tutapiga mark time tu. Lazima tuwajengee watu wetu uwezo. Kwa hiyo nataka niwape assurance watafiti mlioko hapa. Tutahakikisha tunajitahidi kwa kadri iwezekanavyo kuwajengea uwezo, mkapata mafunzo mbalimbali ili mje msaidie kilimo cha nchi yetu ya Tanzania. Kuna wakati najua kama mlikuwa mmekata tamaa hivi, miaka kadhaa mlikuwa mmekata tamaa hivi, lakini naomba tuwarejeshe matumaini watafiti wetu. Lakini na pia na nyie mtusaidie kutupa sababu na sisi kuongeza nguvu zaidi pia. Mkikaa tu kituoni kufanya kazi katika utaratibu wa kawaida tu wa STK zile sheria, taratibu na kanuni, sisemi zivunjwe, lakini jana nilikuwa nawaambia watu wa TARI pale makao makuu, duniani leo watu wanauza ubunifu. Digrii yako na mwingine anayo, na wote mlifundishwa na mwalimu mmoja. Hakuna kipya. Dunia ya leo watu wanataka ubunifu. Una jambo gani jipya ambalo lina complement kile ulichokipata darasani? Watu wanauza ubunifu leo. Degrees zinabaki kwenye makaratasi kama utambulisho, lakini watu wanaweza kutambua kwa ubunifu. Sababu na sisi ya kuongeza nguvu zaidi, tutoke katika utaratibu ule wa kawaida. Nataka niwape mfano mdogo tu. Ninyi hapa ni kituo ambacho kazi yenu kubwa kabisa ni utafiti pamoja na tafiti zingine, lakini imejikita kwenye ngano, si ndio kaimu mkurugenzi?
Ndio. Ngano, yes.
Haya, ngano, taarifa hizi mmesema wenyewe, bahati nzuri. Ngano, mahitaji ya nchi ni tani 1,150,000. Sisi uzalishaji ni tani 101,964. Tafsiri yake ni kwamba tunapeleka nje ya nchi shilingi bilioni 517 kuagiza ngano. Kama kuna kazi ambayo mnapaswa kuifanya, sio hata kukaa maabara. Yaani tusaidieni sasa, tusaidieni to bridge your gap. Hapo ndo mtakuwa mmetendea haki. Yaani kwamba kila mtu basi jina lake liandikwa wino wa dhahabu, kwamba wakati wa kipindi changu mimi nilikuta tunaagiza ngano tani kadhaa, lakini tumefanya kazi kuhamasisha wakulima, kufanya utafiti wa mbegu bora mpaka tumefikia hatua hiyo. Ndo alama. Vinginevyo hakuna alama nyingine hapa mnaweza mkaiacha kwenye kituo hicho. Nataka niwaambie ukweli kabisa, hamna ambacho mtakiacha kingine isipokuwa hicho.
Ninyi mmefanya nini ku bridge hiyo gap kuisaidia serikali? Kwanza ni TARI kuhakikisha maeneo yake yote ya utafiti nchi nzima yanakuwa yana hati miliki za umiliki wa kisheria wa ardhi, tofauti na ilivyo hivi sasa. Hatuwezi kuendelea kuyapima maeneo yetu kwa kuonyesha kwa macho kwamba linaanzia hapa mpaka mwisho wa mti kule. Lazima tuyamiliki kwa mujibu wa sheria. Kwa hili ni agizo la TARI, vituo vyote lazima vituo vya TARI vimilikiwe, ardhi yake imilikiwe kwa mujibu wa sheria, mpate hati miliki. La pili, kumekuwepo na encroachment sasa hivi katika baadhi ya maeneo yetu mengi sana. Hakikisheni katika maeneo yetu yote mnaanza kuandaa bajeti za kuweka uzio kwenye vituo vyetu, na hasa katika mashamba yale ambayo yanazalisha mbegu bora. Lazima tuweke uzio katika mashamba yetu yote tunaozalisha mbegu bora. La tatu, iwe sasa katika mpango wa TARI ya kilimo cha umwagiliaji katika maeneo yetu. Hatuwezi kuendelea kutegemea maji ya mvua kuzalisha mbegu. Hii ni riski kubwa sana. Tumeona wenyewe mabadiliko ya tabia nchi. Lazima tutoke huko, tuanze sasa na mipango ya kuhakikisha kwamba tunakuwa na mifumo ya umwagiliaji katika mashamba yetu. La nne, mahususi kwa ajili ya TARI Seliani, kuhakikisha mnakuja na mpango mkakati wa kukuza zao la ngano na uzalishaji wa mbegu bora, na hasa katika eneo la upatikanaji wa maeneo makubwa zaidi ya kuzalisha mbegu bora za ngano. Hayo ndio maelekezo yangu ambayo siku ya leo ningependa kuyaacha hapa kwenu.